Nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, ile raundi yake iliyopiga ndio imezalisha watu kama hawa. Mashallah, wanakuja nchini kwetu kuja kusaidia Watanzania. Watanzania wenzetu popote pale mlipo, kurugenzi ya dawa ofisi ya Mufti leo kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo Abdullah Aid kutoka Uingereza, kama mnavyomwona ndugu yangu ametua juzi tu kwa ajili ya kuja kushirikiana na sisi kwa ajili ya Watanzania. Leo Watanzania wanaondoka na vyerehani, wanaondoka na belo za mitumba, wanaondoka na vyakula, wanaondoka na mafriji kwa ajili ya kufanya biashara za soda na juisi, lakini vile vile wanaondoka na mashine za kutengeneza juisi, lakini vile vile wanaondoka na mashine ya mikate, yani mashine ya kutengeneza mkate na miksa yake. Lakini vile vile wanaojua wanaweza kuendesha baskeli, vijana watakuwa na usafiri wa baskeli, wanaondoka baskeli zao, lakini vile vile wengine wanaondoka na zile wheelchair, lakini wengine wanakwenda na baskeli mwendo, baskeli mwendo. Nikiwa na meya wa jiji Dar es Salaam Mheshimiwa Omar Kumbilamoto ananisaidia sana kwa ajili ya kuwazungukia hawa makundi tofauti tofauti na kuniambia hawa na hawa na hawa. Dar es Salaam anaitetea sana, na naomba nitoe wito kwa mamaya wengine wa mikoa mbalimbali, igeni mfano wake huyo, tutafuteni sisi tuweze kuja kusaidia katika maeneo yenu, lakini wawe wahitaji kweli kweli. Tumeenda sehemu zingine watu wanakuwa sio wahitaji, anakuja mtu ana simu ya milioni, lakini anakuja kukaa kwenye food parcel ya mtu maskini. Hii sisi hatuwezi kusaidia. Kwa hiyo naomba mkize mfano wa ndugu yangu hapa, anatafuta na chagua watu ambao kweli wahitaji. Niombe sana kwa Watanzania wenzangu kwamba tushirikiane katika mambo kama haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwafikisheni. Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir Ali Mbwana, lakini vile vile nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, mashallah ameipanga serikali vizuri. Leo tunaye meya wa jiji wa Dar es Salaam hapa, lakini vile vile viongozi mbalimbali tunashirikiana nao katika shughuli kama hizi. Lakini vile vile ile raundi yake iliyopiga ndio imezalisha watu kama hawa, mashallah wanakuja nchini kwetu kuja kusaidia Watanzania. Jazakillah khaira mama yetu, jazakumullah khaira Watanzania wote, wa ahsan jaza fi daren. Shukran.